Ya Mungu aliye hai. Mungu akukutanishe na maarifa yaliyo sahihi kabisa kwa ajili ya maisha yako. Mungu akukutanishe na maarifa yaliyo sahihi kabisa. Endelea kuomba kwa Bwana, endelea kuomba kwa Bwana. Vile vitabu ambavyo vimebeba maarifa yako, Mungu akukutanishe navyo katika jina la Yesu. Maarifa katika ndoa, Mungu akupe maarifa sahihi, maarifa sahihi. Wanandoa, simama, omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa. Mungu akupe maarifa ya namna ya kuishi, ya namna ya kuishi kwenye hiyo ndoa. Mungu akupe hekima ya namna ya kuishi kwenye hiyo ndoa. Hekima ya Bwana, maarifa ya Bwana, ajaze hekima, ajaze maarifa, ajaze hekima, ajaze maarifa. Pokea maarifa, omba maarifa yajae kwa habari ya ndoa yako. Wakati mwingine unagombana kwa sababu maarifa yamepungua, kwa sababu hekima imepungua. Omba hekima ya Bwana, omba maarifa ya Bwana yakae juu yako, yakae juu yako. Hiyo hekima iongezeke, hiyo hekima iongezeke, hiyo hekima iongezeke. Yule mwanamke alijaa hekima wakati mume wake amekosea, yeye alienda kunyenyekea kwa mfalme Daudi, maana alijaa hekima. Hekima ya Bwana, hekima ya Bwana. Omba hekima, omba hekima, omba hekima. Vijana wote, omba hekima ya Mungu. Hatuwezi kufanikiwa tusipojaa hekima, hekima ya Mungu. Dunia imejaa mambo yanayokata tamaa. Mnahitaji hekima ili kushinda vita, vita ulimwengu. Mnahitaji hekima ili kushinda vita, vita dunia. Mwambie Yesu, nijaze hekima, hekima ya Bwana, hekima ya Bwana, hekima katika ndoa, hekima kazini kwako. Wakati mwingine kuna watu wako hapa, inawezekana umekuwa ukinenwa vibaya kule kazini kwako, wamekuwa wakikudharau kule kazini kwako, iwe ni sokoni, iwe kwenye biashara, iwe mahali popote, heshima yako imeshuka kwa sababu ya hekima, umekosa kiasi. Mwambie Mungu, nisaidie, niongezee hekima leo, niongezee hekima leo, niongezee hekima leo, nijue namna kujibu, nijue namna kuongea, nijue namna kuchangia hoja. Niongezee hekima, niongezee hekima. Wazee wangu, ombeni hekima. Akina baba, ombeni hekima. Hekima ni suluhisho la mambo ya familia, hekima ni suluhisho la uchumi wetu. Omba hekima iongezeke ndani, iongezeke ndani, iongezeke ndani. Waliojaa hekima wanafanya mambo kwenye ufasaha. Unahitaji miradi ili isonge mbele. Mwambie Mungu, nipe maarifa, nipe maarifa, nipe maarifa. Kuna wakati tumekwama kwenye biashara kwa sababu tumekosa maarifa, tumekosa maarifa, tumekosa maarifa. Omba maarifa ya namna kuendesha hizo biashara ulizo nazo. Omba maarifa, Mungu akupe maarifa ya kuendesha biashara. Kama ni elimu, Mungu akupe. Kama ni maarifa, Mungu akupe. Omba maarifa. Wangapi hapa wapo walioferi kwenye biashara? Ulianza mradi, umetamani uwe na mradi, lakini namna ya kuendesha imekuwa changamoto. 2024 hatutamani kukwama. Omba maarifa juu ya miradi mbalimbali, miradi mikubwa. Omba maarifa juu ya miradi mikubwa. Omba maarifa juu ya biashara. Omba maarifa. Mwambie Yesu, nipe akili katika biashara, nipe akili katika biashara, nipe elimu katika biashara. Wapo watu hapa wameshindwa kuanzisha miradi mbalimbali kwenye maisha yao, hawana maarifa. Hebu leo tulie mbele za Bwana. Yeye Mungu ana maarifa sahihi, Anayo maarifa sahihi ya kututoa kwenye umaskini, ya kututoa kwenye machozi, ya kututoa kwenye mateso. Mwambie Mungu, nijaze maarifa yako, maarifa yako, maarifa yako. Wafanya biashara, ombeni ombi hili, Mungu aachilie maarifa. Biashara imekuwa na ushindani, mwambie Mungu akupe maarifa. Dunia imekuwa na ushindani, mwambie Mungu akupe maarifa. Maarifa ya namna gani utaweza kuchanua kwenye hizo biashara? Omba maarifa Bwana. E Yesu Kristo, tuko kwako Bwana, tujaze maarifa, tujaze maarifa kwenye biashara, tujaze maarifa kwenye mahusiano. Vijana wote, omba maarifa, omba hekima. Mbona mahusiano yako amekuwa akivunjika? Mbona mahusiano yako amekuwa akiharibika? Hujawahi fanikiwa kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya maarifa. Tumekosa maarifa sahihi ya namna ya kuhusiana. Leo mwambie Mungu, nipe maarifa, nipe maarifa, nipe maarifa ninapokosea namna ya kuhusiana. E Yesu, nipe maarifa, nipe maarifa. Yesu ana maarifa, Yesu ana maarifa, Yesu ana maarifa, Yesu ana maarifa. Vitabu vyote vilivyoandaliwa kwa ajili yetu, omba kujiunganisha, omba kujiunganisha na watu ambao wamebeba maarifa kwa ajili ya eneo fulani. Omba kujiunganisha na walimu mbalimbali waliopewa maarifa katika mambo mbalimbali. Wale wapishi, omba maarifa ya upishi kwa Bwana. Omba ukutanishwe na watu sahihi waliobeba elimu, waliobeba maarifa kwa ajili ya wewe kutoka. Ukipata maarifa unatoka kirahisi. Mwambie Mungu leo nikutanishe na semina sahihi, nikutanishe leo na walimu sahihi. 2024 sitamani kuangukia kwa walimu wa uongo, walimu ambao watanipoteza. Nisaidie Bwana, nikutane na walimu sahihi, na walimu sahihi, na walimu sahihi kwenye eneo lako, kwenye field yako, kwenye kazi yako, kwenye taaluma yako. Mwambie Mungu, nikutanishe na maarifa sahihi. Kuna watu wamekaa, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame mahali umeketi, naomba usimame.
Thank you for
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba unikutanishe na watu wenye maarifa watakaonipa maarifa sahihi kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya ndoa. Nikutanishe na walimu sahihi kwenye kila eneo, nikutanishe na watu sahihi watakaonipa maarifa. Nikutanishe, nikutanishe na wenye hekima ili nichukue hekima yako. Nikutanishe na wenye hekima wa dunia hii, nikutanishe na watu bora wa dunia hii katika jina Yesu, ili nibebe hekima, ili nibebe maarifa. Haya, jikazanie, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana kwa gharama zozote. Mungu akukutanishe na watu sahihi, vile vitabu, zile semina, yale madarasa yaliyoandaliwa kwa ajili yako. Naomba usiketi, endelea kutembea huko. Mungu anaachilia maarifa, anaachilia maarifa, anaachilia maarifa, anaachilia maarifa. Ninachukua maarifa popote alipo, ninachukua maarifa popote alipo kwa jina Yesu. Hayakemea kila roho inayozuia usipate maarifa. Kemea, bomoa hiyo ngome, kila ngome ambayo imezuia akili isipokee maarifa Kuna watu wako hapa wanatamani wajue kwa habari ya jambo fulani, lakini adui amezuia hiyo elimu usiipate ili ubaki ulivyo. Leo kataa, leo kataa. Kila akili yangu ilipofungwa, kila maarifa yangu yalipofungwa, ninayaita kwa jina Yesu, ninayaita kwa jina Yesu. Ninafungua kila milango, ninafungua kila vitabu, ninafungua kwa jina Yesu. Biblia inasema kwamba vitabu vikafunuliwa, Daniel akapata maarifa. Mwambie Yesu, popote ilipo akili yangu, maarifa yangu, ninayaita kwa jina Yesu, ninayaita kwa jina Yesu. Tunapoomba maombi haya, kuna watu wamezuiliwa, watu wao wamezuiliwa, watu ambao wangewaambia jambo ambalo lingebadilisha maisha yao, wangeambiwa jambo ambalo lingebadilisha maisha yao. Shetani amezuia. Leo komaa kwenye maombi, leo komaa kwenye maombi. Kila aliyekusudiwa, ongea na mimi, kila aliyekusudiwa kunipa maarifa, kila aliyekusudiwa kunipa maarifa ya maendeleo, ya mafanikio, ya utumishi wangu, ya kazi yangu, ninajiunganisha naye kwa jina la Yesu, ninajiunganisha naye kwa jina la Yesu. Najitenga na kila ambaye aliandaliwa kunipa maarifa yaliyobeba roho ya mauti. Najitenga naye, najitenga naye, najitenga naye kwa jina la Yesu. Jitenge na wale waliobeba maarifa yenye mauti kwako. Omba sasa, jitenge nao, jitenge nao. Wapo wengine ambao walipewa maarifa wakavunja ndoa zao. Wapo wengine ambao walipewa maarifa wakavunja biashara zao. Wapo wengine ambao walipewa mpango wakavunja maisha yao. Hakuna ambacho kinaendelea tena, kwa sababu aliinuka mmoja aliyekuharibia. 2024 tumekataa kukutanishwa na watu feki waliobeba maarifa yenye mauti kwetu. Tunakataa. Hebu kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Wewe unajua ni wapi ulipotegwa, wewe unajua ni wapi ulipokamatishwa. Biashara yako imekufa, kuna mtu alikupa wazo. Ndoa yako iko matatizoni, kuna mtu alikupa wazo akasema hekima hii, akasema maarifa haya, lakini mwisho wake kumekuwa na hali ya mauti, kumekuwa na hali ya migongano isiyoisha. Leo kataa, ninakataa, ninakataa, ninakataa. 2024 sitakutanishwa na watu ambao wamebeba sumu za kuniua, wamebeba mauti kwa ajili ya maisha yangu. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajipatanisha na watu sahihi popote walipo, najipatanisha na watu sahihi. Biblia imeandikwa kwamba Mungu atainua Kushi na Seba kwa ajili yako. Mungu atainua kabila za watu kwa ajili yako. Ita watu waliokusudiwa kwa ajili yako. Yule Yohana, yule Petro, ita popote alipo, anaweza kuzuiliwa, maana yeye ni muujiza wa maisha yako, maana yeye ni baraka ya maisha yako. Ita Petro mpaka aje, ita watu sahihi mpaka waje, ita, tunawaita popote walipo, hakuna kuzuiliwa. Walioandaliwa kwa ajili ya baraka zetu, walioandaliwa kwa ajili ya hatua zetu. Ninaita Kushi, naita Seba, kabila za watu kaskazini, toa watu wangu Kusini usizuie, kusini toa watu wangu, kaskazini usizuie, magharibi toa watu wangu, mashariki usizuie, kwa jina la Yesu. Ile hekima yangu popote ilipo, kila aliandaliwa ninamuita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ita, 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 ita kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna hata mmoja atakayezuiliwa. Kama ni walimu ambao watakuvusha daraja, Mungu awainue. Wafanyabiashara wenzako watakuvusha daraja, Mungu awainue. Mahali popote, ita watu, ita watu kwa jina la Yesu aliye hai. Omba sasa, jiunganishe na mazingira yaliyobeba hekima yako, yaliyobeba maarifa yako, yako mazingira ambayo Mungu amekuandalia, yaliyobeba hekima, yaliyobeba maarifa yako. Kuna sehemu ukikanyaga unapoteza maarifa, kuna sehemu ukikanyaga hekima yako inapotea. Jiunganishe na mazingira kila unapokanyaga. Biblia inasema kwamba nimekupa kutawala, nimekupa kutawala. Tawala kwa hekima, manake mazingira yote yamiliki kwa hekima. Sulemani alimiliki ulimwengu wa uchumi kwa hekima na maarifa. Mwambie Roho wa Bwana, ninamiliki mazingira yote kwa hekima na kwa maarifa. Ninamiliki biashara zote kwa hekima na maarifa. Ewe mazingira, ninaongea na wewe, achia hekima yangu. Ewe mazingira, ninaongea na wewe, achia maarifa yangu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ewe mazingira unayezuia nisitokeze, hekima yangu ikafungwa, leo ninaingia kwa moto lao, kwa moto lao, ninapenya, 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 ninapenya kwenye mazingira. Iwe ni nyumbani kwako, umejigundua nyumbani unakosa hekima, unakosa maarifa. Inawezekana kazini wamekuona una hekima, wamekuona una maarifa. Leo tawala mazingira. Hekima akikaa juu yetu anatupa kumiliki, anatupa kutawala. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, yale mazingira yote yaliyobebelea hekima yako yakafunguliwa, yakafunguliwa, yakafunguliwa. Kama ni kazini, ikafunguliwa. Wako watu ambao wana kesi mahakamani, wamekosa msaada kwa sababu ya hekima na maarifa. Mwambie Roho wa Bwana, nipe hekima kwenye kazi hii. Roho wa Bwana, nipe hekima kwenye kesi hii, sijui namna gani nitatoka. Nipe hekima, nipe maarifa ili niweze kutoka hapa nikifungo. Yale mazingira ya kimahakama yanakudai haki, yamekuzuia, haupati kibali, haupati mpenyo. Ita hekima kwenye hayo mazingira, ita hekima kwenye hayo mazingira, ita hekima kwenye hayo mazingira. Hekima inifuate, hekima uende nami, hekima tembea nami, ewe maarifa tembea nami kwenye mazingira, tembea nami, tembea nami, hayo maarifa tembea nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapakataya, omba muda wako, muda uliobeba maarifa yako, muda uliobeba hekima. Kila jambo lina muda wake. Hekima ina muda wake, maarifa yana muda wake. Kuna wakati ukifika, yale maarifa sahihi yatafunguka kwenye hilo lango. Kuna wakati ukifika, ile hekima sahihi itafunguka kwenye hilo lango. Ombea lango la muda lisizuie hekima yako, lisizuie maarifa yako. Teka lango la muda, nifuatishe maneno haya. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunaingia kwenye lango la muda lililobeba hekima yangu, Lililobeba maarifa yangu, ewe lango la muda, achilia hekima yangu, achilia maarifa yangu, achilia hekima yangu, achilia maarifa yangu. Haya, sukuma sasa, omba mahali ulipo, hilo lango la muda lisizuiliwe, lisizuiliwe. Wakati Danieli na wenzake wameenda mbele ya baraza, lile lango la muda wao lilikuwa ni wakati sahihi. Ndio maana walikuwa mara 10 zaidi ya wale wengine. Walikuwa na maarifa, walikuwa na hekima, manake muda wao ulifunguliwa, wakati wao ulifika wa utambulisho wao. Kuna muda ambao hekima yako ikifunuka, utambulisho wako utaonekana. Kuna muda ambao hekima yako ikifunuliwa, utambulisho wako utaonekana. Omba lango la muda, ninafungua hilo lango, ninafungua hilo lango. Kila maarifa yaliyopangwa mwaka mzima 2024, kwenye miezi, kwenye siku, kwenye masaa, ninaingia, ninaingia, ninaingia kwa jina la Yesu. Lango la masaa, ninaingia kupokea maarifa kwenye hilo lisaa. Lango la mwezi, ninaingia kupokea maarifa na hekima kwenye huo mwezi. Lango la siku, ninaingia kupokea maarifa na hekima ya hiyo siku kwa jina la Yesu. Tunapoombea muda, jitahidi kukazana. Kuna watu siku moja ilibadilisha maisha yao, siku moja ilileta mauti kwenye malango yao. Hiyo siku ambayo walijibu vibaya, hiyo siku ambayo walishindwa kuongea, ndipo mauti ikaja. Wapo waliokufa kwenye ndoa zao kwa siku moja, maana hawakuwa na hekima ya kutatua mambo. Leo omba lango lolote ambalo limebeba mauti yako, hekima yako inafia hapo. Jitenge na hilo lango, jitenge na hilo lango, jitenge na hilo lango kwa jina la Yesu. Muda wangu uliobeba hekima, funguka, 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 funguka. Muda wangu uliobeba maarifa, funguka. Hayo mapepo yanaachilia muda, yanaachilia muda, yanaachilia muda, yanaachilia muda. Bomoa, bomoa, piga yaliyoshikilia muda wako. Umezuiwa hekima, umezuiwa maarifa. Bomoa. Wakati Sulemani ameingia kwenye uongozi, ndipo lango la hekima lilifunguka juu yake. Maana pasipo uongozi lile lango lisingefunguka. Hata wewe utapandishwa vyeo. Mwambie Yesu akupe hekima kwenye hiyo position. Muda ukifika wakutambue kwa hekima ulionayo. Muda ukifika wakutambue kwa maarifa ulionayo. Kuna watu wako hapa wana maarifa makubwa, wana hekima kubwa, lakini makazini mwao hawana kibali, hawana mpenyo, hawana baraka, hawana mafanikio. Wacha muda ufike, wacha muda ufike. Amrisha muda kwenye ulimwengu wa roho, amrisha muda kwenye ulimwengu wa roho. Hekima yako wajitambue, maarifa wayatambue, upandishe cheo pale kazini. Ile hekima iliyokusudiwa ili kuinue, Bwana ifungue katika muda wake, katika muda wake, katika muda wake, katika muda wake, kwenye utumishi wako. Ile hekima ya utumishi iliyokusudiwa ili uongezeke hatua, muda ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru majira, funguka, achilia hekima. Ninaamuru muda, funguka, achilia hekima, achilia maarifa, achilia maarifa, achilia maarifa kwa jina la Yesu aliye hai. Tukavuke na yale maarifa, mida yetu imefika.
Fungua, amrisha huo muda, amrisha huo muda, amrisha huo muda, amrisha huo muda. Hekima, watu wana maarifa hapa. Natamani wenye maarifa, Mungu akawafungulie milango, Mungu akafungue kibali chenu kilichozuiliwa kwa miaka mingi. Unajua mambo lakini upate kibali, unajua mambo lakini upate mpenyo. Una maarifa, una neno lakini upate kibali. Leo tunaamuru, ewe muda, achia lango la kuinuka kwetu. Ewe muda, achia maarifa yangu yaweze kuonekana, yaweze kuonekana, yaweze kuonekana, yaweze kuonekana. Sikiliza, Daniel alikuwa kawaida, hakuonekana chochote, lakini muda ulipofika, mfalme akawajua ya kwamba wana maarifa, mfalme akawajua ya kwamba wana hekima. Muda wako ufike kwa jina la Yesu. Ngome zote ambazo zimeweka ukigo, zimezuia muda wa maarifa yako kuonekana, ninapomoa, pasua, piga, pasua, piga, pasua, piga kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao, na penya lango.
Natamani tukaombe ombi la mwisho hapa kabla hatujamaliza. Ombi la mwisho kabla hatujamaliza.
Tutaunganisha pamoja. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu hawa ambao siku ya leo wamelikiri jina lako. Wao ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamekukaribisha ndani ya mioyo yao, ukae, ufanyike kiongozi, ufanyike baba ndani yao. Na hili ndilo kusudi la pekee ambalo Yesu Kristo alitutuma ulimwenguni, ukasema nendeni duniani mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ni kiu yako Yesu watu waokoke. E Mungu, asante kwa watu hawa waliolikiri jina lako siku ya leo. Utukufu na heshima ni kwako. Naomba tuunganishe sasa, naomba tuombe pamoja. Ongezeka, unganika nami kuomba. Tuombe kwa ajili ya ndugu zetu, tuombe kwa ajili ya ndugu zetu. Sema, e Bwana Yesu, tuko mbele zako usiku wa leo, tunatamani ndugu zetu wakujue wewe, wakujue wewe, waokolewe, watoke kwenye vifungo, watoke kwenye magereza yaliyowashika, magereza ya ulevi, magereza ya uzinzi, magereza ya madawa ya kulevya. Waokoe e Yesu, tunatamani waokoke usiku wa leo, wakujua wewe, wakutambua wewe. Nasi tuko hapa tunaita nguvu zako zenye kuokoa zikapite kila eneo, zikapite kila mtaa, zikapite kila kona, kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana, kwa watoto. E Yesu, tunaomba waokoe usiku wa leo, waokoe kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, wataje watu wanne watano ambao unajua hawajaokoka na wamekuwa ni shida kwenye familia. Wengine wameingia nyumbani wanapiga mateke. Ni mume wako amekuwa kero kwenye familia yako, ni mke wako amekuwa kero kwenye familia yako kwa sababu ya dhambi ambazo zimemfunga. Leo omba mpaka atoke, leo omba mpaka atoke. Tunaomba neema ya Yesu, hiyo nuru yako Yesu ikawaangazie. Biblia inasema kwamba neema nayo neema imefunuliwa duniani, nayo neema Kristo imefunuliwa duniani ili tufundishe kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tena nasema kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema zake, bali kwa huruma zake. Mwaka 2024 tunaomba rehema za Mungu ziwatazame ndugu zetu, rehema za Mungu. Bwana Yesu, ninamleta dada yule, naomba muokoe kwenye vifungo, kwenye dhambi, achilia neema ya wokovu ndani yake Katika jina Yesu. Yuko mama.